Muhadhara imekwisha. Nimechukua nafasi ya kuwashukuru. Kwanza nimshukuru Al-Habib Al-Alim Al-Allama Sharif Mihdhar ambaye leo ndio mzee wa hadhara hii, ndio taji ambayo tumemvisha na ndio maana tumemweka mwisho katika kuzungumza. Nadhani tumefaidika sana katika kutueleza ili tuweze kufaulu, tushikamane na Mtume Muhammad. Sasa tuitwe majina ya aina yoyote tuitwe, wala tusisumbuke. Iko kasida imesomwa na Al-Habibu hapa, nasema mnatuita makhurafi, Mungu mtamuita nani? Hakuna jambo kubwa kama hilo, kwa sababu sisi tukimsifu Mtume mnatuita makhurafi. Mungu kamsifu sana Mtume katika Qur'an, mtamuita nani? Tunalingoja hilo jina. Kwa hiyo hii ndio hali yetu Waislamu mliokuja hapa, mliopewa jina na Mwenyezi Mungu mwenyewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitangaza, nyinyi ni dhuyufur Rahman. Mmekuja hapa leo katika mawanja haya, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, lakini tusikubali kubanduka katika mwendo wetu huu na tarika yetu hii. Hakadha hakadha wa illa falala, hakadha hakadha wa illa falala, hakadha hakadha wa illa falala. Sallu ala nabi. Huu ndio mwendo tunakwenda nao. Kwa hiyo Alhabib leo raha tupu, naam. Maanake sisi tuna Mtume raha tupu, utatuondoaje? Alafu matusi tunaogopaje? Maana mimi nashangaa mtu anaogopa kutukanwa. Anaogopa kutukanwa vipi katukanwa Mtume? Na ndugu zake katika mitume waliomtangulia wametukanwa sana. Alafu unakuwa unaoga kutukanwa. Maana watu ibada yao ni kutukana mashehe, kutukana walimu. Akibuka mtu akisema kidogo anatukanwa. Si nini? Wewe hatukutaki, wewe si hufai, wewe si una elimu, una nani sasa? Kama tuna elimu atakayekuwa na elimu ni nani? Kama tuna elimu atakayekuwa na elimu ni nani tena? Watu wamesoma mpaka majamvi yamechakaa, yameletwa mengine yamechakaa, bado watu hawajui tu. Wewe watu ambie unachokijua wewe ni kipi? Hatari sana. Sasa sisi tusiogope hiyo, kwa sababu hiyo tuitie kwamba ni sunna. Ni sunna. Watu wakikutukana ni sunna. Mtume ametukanwa, ameambiwa mkishaa. Mwenyezi Mungu akamtakasha, wa ma sahibukum bimajnun. Lakini katukanwa Mtume, kaambiwa ni kahin, mchawi, anashughulika na vibwengo, ndio kazi yake Mtume. Wama huwa bikahin, Mwenyezi Mungu anamkanushia. Alafu unaogopa kutukanwa bwana, ukitukana unajua wanakuzidishia daraja. Alafu kwa nini tupate tabu wakati hawa watu tutakwenda kuwafilisi siku ya Kiyama? Si Mtume ile hadithi simwaijua bwana. Mtume amewauliza maswahaba zake, nani aliyefilisika katika sisi? Ikienda hadithi mpaka mwisho wa hadithi, namna kwenda kuwafilisi watu. Wacha watutukane, wacha waseme maneno yao na ndizi, lakini sisi tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharifu, nakushukuru sana na niwashukuru vijana wako Sheikh Athman Maalim hapa. Kwanza mimi sikujua kama Sheikh Athman Maalim amempa taarifa, nimemwona ghafla kaingia kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad. Kasema basi leo hadhara itachangamka, wasemaji wazuri wapo. Na ametufurahisha, ametuambia maneno mazuri hapa. Na Sheikh Yusuf Kidago naye. Alafu umeona walivyokuwa na tawadhu. Kila mmoja anaona kwamba hapa fai kusema, fai kusema kwa watu wazima, wako masharifu na ni kila mmoja, mpaka Sharifu Arif Ibn Sharifu Muhammad bin Said Albid naye kasimama asema hawezi kusema, lakini leo tuambia tumestarehe wote hapa. Hiyo ndio tawadhu, ndio tarika yetu, kunyenyekeana, kuwa wanyenyekevu, sio kuwa wasusuavu. Tunataka kuswali unakunja uso na mkunjie Mungu uso wa nini bwana? Inna tawadhu'a min khisali almuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Namna hiyo ndio maana kuwa watu ni na tawadhu, ndio sisi ni watu wa tawadhu. Kwa hiyo nakushukuru sana, umeongoza jahazi vizuri, na nimesema nishukuru kidogo Mwalimu, hebu chukua kidude. Kitengeneze kidude mwalimu. Sifa za mtume hizi mpaka kupata maiki. Kwa hiyo nawashukuru sana, ninawapongeza pia, lakini mmepata tabu sana kuacha mahema na mahala ambamo nyinyi mlikuwamo mkaja hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad na kutuitikia. Haya maulidi tumeyatengeneza sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini na wenzetu ambao tuko katika hema moja Haji Trust na Sheikh Talha pamoja na Sheikh Hassan na wenzao, taasisi ya Haji Trust tumeshirikiana na Sharifu. Kulitokea muujiza asubuhi, kulitokea muujiza hapa asubuhi. Ilikuwa tunatafuta tafuta uwezo wa namna ya kuyawezesha maulidi yafanyike leo, michango ikatembea na kwa kuna mashindano baina ya wakina baba na wakina mama. Akasimama mtu mmoja hapa, akasimama na aya yake akasema, arrijalu qawwamuna ala nisa, tusishindwe wanaume. Lakini matokeo tukaja tukapigwa miguu juu kichwa chini, wanawake wakina mama wameshinda. Haya ndio mambo yaliyotokea leo. Hawa wote inatakiwa mwisho uombe Mungu. Khadija anasema Sharifu ndio amewashinda watu wote, ndio maana wakina mama wameshinda. Kwa hiyo wakina mama na wote mliohudhuria na sisi sote tutapata dua ya mwisho kutoka kwa Sharifu Mihdhar, ambayo sasa hiyo itakuwa inafunga kila kitu baada ya kutoa utambulisho. Sisi tuna kawaida kutambulishana kwamba fulani kafika, fulani kafika, ili angalau na mimi mwenyewe siridhiki kama watu wanakuwa hawakutajwa. Na kabla ya hapo Sheikh Jongo naona atasimama kama mjumbe wa Baraza la Ulama. Watolee salamu kidogo, wasije wakasema hupo kumbe upo. Wewe si imamu wa msikiti wa Manyema bwana? Wewe unaja wewe hutuba huwa uandae, ukiingia ndio hutuba inakuja kichwani.
Marufuna marufuna misbahuna fi lailina.
ما بيننا وسره ما بيننا في ظهورنا وعصرنا أدارك ساتي صف ما بيننا أتشافى أدارك ساتي صف ما بيننا أتشافى قلوب أرباب الجفا قلوب ما بالجفا فأصبحوا من حزبنا.
Mimi nadhani salamu uliyotoa wewe imetosha, wallahi siwezi kufanya chochote. Wewe na Sharifu Mihdhari mshatoa salamu nyingi, alafu mimi niseme tena salamu hizo itakuwa haiwezekani.
Ndio. Basi imetosha, imetosha. Mwenyezi Mungu akubariki. Naona Sheikh nani, hebu fanya utambulisho kidogo tu, fanye dua tu. Tarika zetu ni kufanya mambo kwa ufupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, kwa amri ulionipa ya kutoa utambulisho na taarufi hii ni kwa mahala hapa High Table ili tupate kufaidika nao kama tulivyowasikia. Tulikuwa leo katika usiku huu wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad na Sayyid Muhdhari bin Said Sharif Khitani Abdurrahmani Khitani, na tulikuwa na Sheikh Uthman Maalim, na tulikuwa na Sheikh Yusuf Kidago na wanafunzi wake, na tulikuwa na Sheikh Maalim Abdu Mwenye Khamisi, Na tulikuwa na Sheikh Talha ambaye ni mjumbe wa baraza la ulama, na tulikuwa na Sheikh Hassan Chizenga mjumbe wa baraza la ulama. Vile vile tulikuwa na Sheikh Hamid Masudi Jongo, na tulikuwa na Sayyid Arif bin Muhammad Sharif Elbit na kundi lake ambalo amekuja nalo. Lakini hatukuacha kuwa na mwenyekiti wetu wa maandalizi Mzee Londa, Sheikh Abbas, tuko na vile vile na Sheikh Abbas Bantulaki na Sheikh Ustadhi Ali Asa na Ustadhi Mwinyigogo. Kama ulivyosema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, katika mashraba yetu sisi ni ile tawadhu, inaogopa na tetemeka kwa sababu haya majina hayatoki mdomoni, tumeandika. Kwa hiyo utambulisho huo kwa hapo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.